Junda TV.
But now the question is, utafanyaje maendeleo wakati sisi tunajua kwamba Mombasa hakuna Ward Development Fund? Hakuna kabisa.
Yeah.
Hata leo ukichaguliwa wewe kama kiongozi leo, tuseme kwa mfano leo umechaguliwa na hauna ward fund.
Yes.
How will you build a social hall?
Yes.
How will you build another maybe structure, like let me say like a hospital or a dispensary?
Yes.
How will you sort the issues of water? How will you sort the issue of electricity? How will you sort the issues of street lights? How will you sort all those issues are highlighted? How will you sort the issue, the pathetic road in Junda without having a ward development?
Okay.
How are you going to handle that issue?
Mimi nikiomba kiti cha MCA hapa Junda nitakuwa nakiomba nikijua hakuna ward fund. Nakiomba nikijua hakuna ward fund, lakini najua wanajunda wanakadiria niwafanyie maendeleo.
Maendeleo.
Maendeleo. Sasa ni akili kichwani mwangu, wanasema hivyo Waswahili, akili kichwani mwangu, nitawafanyia kazi vipi? Wewe kama mzee wa nyumba unafanya kazi, tuseme unafanya kazi municipal council ama unafanya kazi Bamburi Portland Cement, alafu umeenda umeambiwa leo tunakusimamisha kwa wiki 2 hakuna kazi. Ukirudi nyumbani kwako utaambia watoto kuwa laleni njaa leo, kule kazi imekuwa mbaya, hakuna pesa, ama utatafuta kutapatapa uende kwa maduka ukope, bora watoto wako wakule. Sasa hiyo inamaanisha hivyo, kivyovyote vile MCA ni baba wa Junda. Kwa hivyo hakuna siku atakuja baba atuambie tu leo hakuna ward fund. Hakuna ward fund. Wewe baba tafuta mbinu yote ile watoto wa Junda wako waweze kula.
Oh, good.
Junda TV.
Wow. Good evening once again. This is Junda TV. We call it a hot seat.
Sure.
Kiti Moto. Junda TV. A place to be. Leo tuko na kiongozi
Ndio.
2022. Ilikuwa ni vumbi.
Oh yeah.
Ilikuwa ni mbwembwe. Barabara tukajaza. Siasa bana. Karibu studio.
Thank you very much.
Karibu studio sana.
Happy to see you.
Happy to see you tena.
Good.
Na ni miaka bana.
Yeah.
Ulipotelea wapi kwanza sasa?
Shughuli.
Okay, leo tuko na kiongozi ndugu yetu Frederick Mulama katika studio zetu za Junda TV. Kwa majina mimi ni Ibrahim Kennedy Okome ambaye ndiye presenter wa siku ya leo. Nataka kwanza nishukuru jamii ya Junda kwa ujumla na kila mtu ambao wanatazama TV hii. Ningependa pia kueleza jamii ya kwamba hatufanyi tu siasa peke yake, bali tunafanya pia matangazo ya biashara, tunafanya pia matangazo ya kila aina ya ukuzaji wa vipawa pale mashinani na pia katika biashara zile za kina mama na vikundi. Na pia tunafanya mikutano. Ukiwa na mkutano unaweza tualika, kama una function pale kanisani, una function pale ground, tafadhali tualike, sisi tutakuja. Namba itawekwa hapo, utaiona, ama uende YouTube na hakikisha ya kwamba umesubscribe. Hiyo ndio jambo la kwanza. Ukishamaliza kusubscribe utapata namba iko pale, piga simu, tutakupatia maelezo kamili. Asante sana, karibu katika studio zetu za Junda TV. Unaweza jieleza.
Asante sana ndugu yangu Ibrahim. Kwa wasikilizaji na watazamaji wote, mimi nafurahia kuwa Junda TV siku ya leo. Ni TV yetu na lazima tuishikilie kabisa kama wanajunda. Kwa majina nafahamika kama Frederick Mulama Oponyo, lakini jina la kisiasa wanasema Teacher Fred, wengine wanasema ni sauti ya Junda, lakini hayo ni majina yangu haswa, na mimi ni kiongozi hapa Junda, na pia nilikuwa kwa kinyang'anyiro ambacho nimekizungumzia tu hichi. Safari tulienda tukafika, na Mwenyezi Mungu ndio anachagua kiongozi.
Kabisa.
Ndio.
Nadhani mmemsikiza kiongozi wetu vile alivyojieleza, na nataka nishukuru jamii kwa sababu ya hiyo. Unajua hizo highlights ndio ni muhimu sana. Now Fred, swali la kwanza. How do you manage between the politics and you being a director of the school?
Differentiating myself between politics Fred and work Fred.
Okay.
So that is the only key that has enabled me to get through with these two functions.
Okay.
Yes.
And have you ever encountered any challenge? Maybe umepitia challenge fulani unaona katika siasa, unaona siasa imekuwa imeconsume. Okay, between the two, which is consuming your time? Between the politics and now the school?
Because being director is not an easy task.
Yeah.
And then again, be a politician is another task and a heavy one, if I'm not wrong.
Ndio. Yes. Sure.
Eh? And I can tell you, kurauka asubuhi watu wanarauka kwako.
Ndio.
Both kuna walimu wanakupigia simu, wazazi wengine pia wanakupigia simu, then kuna hawa wa siasa.
Yeah. Yes. Yeah.
How do you manage, my brother? You know, it's a critical thing.
What I would say for me, being a director and the education sector is a calling to me. And most of the time when I find myself at the school, I'm usually working on the sponsorship and their situation and their recruitments most of the time, and maybe the financial side.
Yeah. Okay.
But more, what I mean is that most of the time I spend outside the school.
Also uko ground.
Yeah, niko ground.
Unatafuta kura huko.
Exactly.
Eh, mazee, ni kazi, si kazi rahisi.
Yeah.
Na imagine director, shule, siasa, uko ground.
Yeah. Na unajua ukichanganya biashara pia shule na siasa sana, wanafunzi wote watakuwa bure.
Eh? Eh. That is my question. Now, kuna hizi tetezi.
Ndio.
Kuna tetezi za 1 2 3, unasikia mtu anasema, "Oh, Fred alikuwa anapatiana free scholarship, siku hizi kutoka ya akose kile kiti, sijui na nini, mambo mengi, siku hizi apeani zile scholarship, hapa siku hizi recruitment."
Yes. Yeah.
And I want to get it from, sometimes ni heri upate kutoka kwa source. Ni kweli?
Sure.
It's good you get from the source.
Yeah.
Fred, are you still doing the scholarship? Are you still going outside there to fish out those less fortunate? Ama uliacha ukasema, "Ah, mi baada ya siasa venye watu walinidisappoint, I don't want to do it again"?
Yeah. Not really. I'm still working with the orphans, but now what I little bit changed is the way of recruiting them.
Yes. Okay.
And nowadays I use most of the parents and the teachers to direct me to the most needy kids in the society.
Yes, which is good.
But apart from that, I also came to realize that in my business plannings and everything, whenever you take like 2 to 3 or 10 students for 1 year, those students are graduating to the next classes.
Yes.
So you might find yourself with almost half of the school with only orphan school students who are not paying. Then it will bring, you know, it won't balance the equilibrium of running the school.
Yes, sure.
So indeed, I'm still going on with my calling. That's my calling.
Yeah.
And I'm going to do that till the end of Teacher Fred.
Wow.
Yeah.
Wasikilizaji, mmesikia kwamba bado Fred anapeana ule msaada wa watoto, kusomesha watoto. You know, that is one thing that really attracted a lot of people when you were in your vying 2022. You remember that?
Yes. Yeah.
It was a very major factor ya kwamba Freddy ye anasomesha watoto mayatima na wale ambao wana baba na mama lakini bado hawajiwezi.
Yes.
Si ni kweli?
Yeah.
It was a very major factor.
Yeah.
And I think that earns you a very good name katika society ya kwamba being a politician and at the same time being a person who can step out to help.
Mm-hmm. Yeah.
It's a good sign. It's a good sign.
Giving back to the community.
Yeah. Wow. So mumesikia kutoka kwake mwenyewe anapeana huo msaada, lakini alibadilisha kidogo vigezo kwa sababu unajua pia sisi binadamu tuko very funny.
Yeah.
We can take advantage as well.
Indeed. Mtu kuna uwezo kabisa completely, na mwingine pia anaweza kuja akakudanganya, akakupeleka kwa nyumba ya udongo, akasema hapa ndio nyumbani, kumbe hapo si kwa nyumbani, ni kwa nyanya mimi.
Yes. Yes. Okay. Ehe.
And then at the end you end up taking a wrong student.
Ndio. So nilikwambia mwanasiasa anakuwa director si kazi rahisi. So you can imagine those situations. Sasa unajua yule anakuja kisiasa na wewe unaona, "Ah, mimi ni director."
Yeah.
Unaona anataka usaidizi lakini anakulima kwa siasa. Na ukikataa automatically atakupata kisiasa.
Mzazi
Those are the challenges you go through.
hajalipa school fees, alafu anauliza, "Mheshimiwa, unataka kutuma mtoto wangu nyumbani?" Sasa you are broken in between. Unamwambia mtoto, na mtoto akibakia pia hakuna fees.
Yes.
Thank you.
Yes, Mheshimiwa.
Ndio.
Another question.
Sure.
What will be your desire if today you elected Junda as an MCA? What will be your desire and achievement that after 5 years or after 1 year in office, what will be your biggest achievement that you want to achieve that you maybe, let me say, others and those the current one, they haven't achieved in terms of projection?
Okay. First of all, I would wish to bring, first of all, civic education to the people of Junda so that they understand their rights And what they expect from leaders. That's one. But apart from that, the most important one is that I wish also to break this barrier of tribalism between the Junda people.
Okay.
Because I just came to realize that the main reason that we are not getting the right leaders in Junda is because we do voting a leader in because of tribe. We do vote in leaders because of parties. And we also do vote in leaders because of how they perceive us. Because, oh, this guy is good, maybe he helps me in one way or another one. So those are the main reasons ambazo zinafanya watu wengi wa Junda wanapiga kura. Na unajua wakishapiga kura kwa njia hiyo, ndugu yangu Ibrahim, hatutapata maendeleo.
Yes.
Hatutapata maendeleo kwa sababu if you start wrong, you most probably will end up wrong.
Yes.
So apart from just making them getting informed, I would wish to cluster this Junda into sectors whereby at least any development that is going to be taking place, because you must put up structures first for your leadership, because wanasema gari ambalo halina kichwa halina mwelekeo.
Yes.
Yeah, so those are the structures I would wish to put in place first, putting Junda in clusters, because every sector of Junda or every region in Junda has different challenges.
Yes.
Yeah, so that is something that I wish to put, for example, the people of Manyani together with the Zomta and their representatives working together towards the problems of Junda, same in all the other areas. But then I would wish to leave Junda when everyone is satisfied with the participation that they have done, that this is a communal input. Sitaki Junda ambayo mimi nitakuwa sasa mimi ndio naendesha Junda. Junda ni kubwa sana. Yeah. Apart from maendeleo ambayo ni ya kawaida, nataka tuyagundue haya maendeleo kwa sababu tumefanya kazi kwa pamoja, wazee wametoka kila sehemu na secretariat ya kila sehemu. Barabara ndio zile zile ziko na shida. Maji ndio yale yale. Sehemu zingine stima ni zile zile. Kwa hivyo shida za Junda ziko kwa mkono wa watu wengi sana. Ni vile tu sasa tukimaliza mtu tamaa moja yake kisha akienda bado unapata zile shida zinazidi kukithiri tu kwa sababu ya concentration. Kwa hivyo mimi kwanza ni kuhakikisha kuwa wanajunda wapige kura kwa muktadha wa kiongozi. Nataka ifike wakati ambapo Junda bila kusukuma wala chochote, makabila yote yanapiga mtu mmoja kura kwa sababu he is capable or maybe he is qualifying to that job. Lakini ndio si kwa hizo malengo matatu ya kabila na party. That said and done, pia hizo shida ambazo ziko Junda tukizifanya kwa pamoja nitakuwa mtu wa furaha zaidi.
Now, mheshimiwa, umesema unapendelea kufanya maendeleo ya hapa na pale, si kweli?
Ndio.
But now the question is, utafanyaje maendeleo wakati sisi tunajua kwamba Mombasa hakuna Ward Development Fund? Hakuna kabisa.
Yeah.
Unaona?
Yes.
Hata leo ukichaguliwa wewe kama kiongozi leo, tuseme kwa mfano leo umechaguliwa na hauna ward fund.
Yes.
How will you handle those situations? How will you build a social hall?
Yes.
How will you build another maybe structure, like let me say like a hospital or a dispensary?
Yes.
How will you sort the issues of water? How will you sort the issue of electricity? How will you sort the issues of street lights? How will you sort all those issues are highlighted? How will you sort the issue, the pathetic road in Junda without having a ward development? How are you going to handle that issue?
That is a good question, my brother Ibrahim. Na nilikuwa pia hilo swali nimelikadiria kwa sababu ni swali ambalo limekuwa likitatanisha zaidi.
Yes.
Kwanza ningependa kusema kuwa mimi nikiomba kiti cha MCA hapa Junda nitakuwa nakiomba nikijua hakuna ward fund. Nakiomba nikijua hakuna ward fund, lakini najua wanajunda wanakadiria niwafanyie maendeleo.
Maendeleo.
Sasa ni akili kichwani mwangu, wanasema hivyo Waswahili, akili kichwani mwangu, nitawafanyia kazi vipi? Kwanza mimi ningependa kusema kuwa tukianza maendeleo ya Junda lazima tuangalie sana hii sekta ya uwekezaji. Unaangalia, unaona watu kama taifa wanatumia barabara zetu kuleta unga wao, na sehemu kama kule kwa Kajuni hawafiki. Kwa hivyo kule unga uko bei ya juu na hawafiki kwa sababu ya barabara.
Bei ya juu. Yes.
So hii barabara tukishikana mkono na taifa, atutengenezee barabara vizuri, hata kama ni murram na ziko na waterways, yeye aweze kuleta gari zake, kuuza unga wake, na sisi wanajunda tunatembea kwa barabara.
Lakini mheshimiwa, these challenges have been there.
Yeah.
Taifa amekuwa akiuza unga Junda, dola amekuwa akiuza unga Junda, lakini they are not, it does it mean kwamba hawaoni ama they have not been approached?
Ndio. Yes. They have not been approached in the proper manner. And what I would like to also to say is that when you get into leadership, you must have your structure, you must have your blueprint. What are you going to do there, considering all the obstacles that are on the way? So you plan yourself diligently. Kuna hata watu kama Bamburi, those guys have not been approached with proper manifesto and plans and documentation that it can be taken into the human resource side of the company.
Or documentation something. Yeah.
Ikapitiwa hata ukaambiwa maybe come after 6 months you are going to check on that. Kitu tunafanya ni mambo ya mdomo, kupiga simu, hey, hala, hey, Mohamed bana, barabara zetu hapa ni mbaya bana. Wewe ni nani? Ah, mimi ni Onje bana. Mimi ndio MC wa Junda. That communication, it's not going to work. Kwa hivyo that's one. Secondly, we also have to, apart from the partnership with these investors, we must also be working together with the well-wishers.
Okay.
There are many, many well-wishers in our country, people like Mombasa Cement.
Okay. Yes.
Yes. So that is one or two ways that we can use to develop our area.
Okay.
Yeah, but apart from that, my brother Ibrahim, there is, I think, in Article 185 of our Constitution and Section 9, I think, of County Government Act states clearly the roles and functions for MCA. Na kwa hayo majukumu ambayo imeandikwa pale, wamesema legislation, oversight na representation.
Yes.
Hayo ndio majukumu haswa ya MCA.
Ya yule MCA.
Sasa lakini wanajunda kupatia kura, hawakupatii kura, my brother, my brother.
Kwa sababu kwenda kuwakilisha.
Uende ukawakilisha hao wabakie vile vile. Hiyo nayo itakuwa ni ngumu hata mimi kwangu kufikiria kuwa nitaenda nini napata mshahara ama sisi tunaenda kwa kura kung'ang'ania, tukijua tu majukumu yetu ni oversight, representation na legislation kule kwa bunge.
Mheshimiwa, Mheshimiwa, Junda imekuwa na viongozi.
Wanajunda wanataka maendeleo. Yes. Yes.
Nionyeshe kiongozi mmoja mwenye ashawahi kuja Junda na manifesto.
Manifesto.
Ama manifesto zenu ni zile za kusimama kwa podium na kushout mtaleta barabara.
My brother, yeah, exactly.
You know, mheshimiwa, you have been in this politics. Ulikuwa katika siasa.
You must have a manifesto as a candidate. That's compulsory. So whether you understand it or not, you must have a manifesto. Mimi nilikuja nikagundua kwa hata watu wengine walikopi manifesto za wenzao tu. Ukiambiwa manifesto yako iko wapi na hujaandika, unakuwa ile yako iko namna gani?
Nipe hiyo.
Nipe na script. So those are the challenges that people are facing. But nilikuwa nazungumzia swala muhimu sana, swala nyeti la majukumu.
Yes. Nimehepa kwa sababu nimeona hilo majukumu yanakuja. Na ndio sababu nikakuja. Je, inaweza kuwa sababu moja ya kukosa manifesto Junda? Viongozi kusimama katika ulingo wa siasa na kuja katika podium bila manifesto.
Kujipanga.
Unaona, mtu anasema nitafanya, lakini katika written, hana written document which is an agreement. So Junda has been laid for 2 decades without a manifesto.
That's what is happening. But sometimes I ask myself this question. Why is it in Njambere, this MCA called Amria, anatengeneza level 3 hospital? I don't know how she managed that. Lakini pia ikanifanya nikafika mahali nikasema, wewe kama mzee wa nyumba unafanya kazi, tuseme unafanya kazi municipal council ama unafanya kazi Bamburi Portland Cement, alafu umeenda umeambiwa leo tunakusimamisha kwa wiki 2 hakuna kazi. Ukirudi nyumbani kwako utaambia watoto kuwa laleni njaa leo, kule kazi imekuwa mbaya, hakuna pesa, ama utatafuta kutapatapa uende kwa maduka ukope, bora watoto wako wakule.
Yeah.
Sasa hiyo inamaanisha hivyo, kivyovyote vile MCA ni baba wa Junda. Kwa hivyo hakuna siku atakuja baba atuambie leo Hakuna ward fund. Hakuna ward fund. Wewe baba tafuta mbinu yote ile watoto wa Junda wako waweze kula.
Wakule.
Lakini kuna mali nilikuwa najaribu kupeleka kidogo.
Turudi tu hapo pale upande wa barabara, infrastructure.
Nakuta si hata kwa barabara. Nilikuwa nataka kuzungumzia hapa mahali pa oversight, representation na legislation.
Yes. Kazi ya MCA.
Kazi ya MCA. Nataka hiyo tena, nataka wanajunda wasikize vizuri.
Kubwa zaidi, hiyo ndo kazi kubwa.
Hii nataka wanajunda wasikize vizuri kwa sababu wafungue macho, listen very carefully.
Unasema wafungue masikio vizuri. Yes.
Haya majukumu ni matatu, na haya majukumu mengi tukiyafungulia macho vizuri, for example legislation. Legislation tunataka tuweke sheria kule ambazo zitafavor watu wa Junda, si kweli?
Yes.
Unaweza kuwa pia huja participate kwa ujenzi wa barabara, lakini legislation ambazo umezipeleka zimekuwa ni za muhimu. For example, take a simple example. Hapa Junda, M-Pesa business permit ya county, the charges zake ni same na M-Pesa town center. Ukiangalia biashara town center, ile M-Pesa inapitisha 600,000 kwa siku, commission yake iko juu.
Yes. Very true.
Hapa biashara ile pesa inapitisha you think like 15,000.
Yes.
Commission ikikuja mwisho wa mwezi ni 7,000. Kule commission imekuja 200,000. Lakini permit mnalipa same.
Same.
Very unfair. Hata kwa hoteli na mambo mengine. So hizo ndio legislations ambazo zinafaa zipelekwe kule zitusaidie sisi kama watu wa Junda.
Yes.
Hiyo upande wa legislation. So that's a simple example, lakini kumaanisha kuwa lazima jambo lifanyike. Pili, upande wa oversight. Unajua oversight ni ngumu sana bila ward fund. Kwa sababu oversight ni yale maendeleo yakikuja unafuatilizia, unaangalia nafanya vizuri, ndio ukipeleka report utasema tuseme ile pesa ilitoka huko ikakuja imefanya kazi vizuri. Lakini sasa kama pesa hakuna imekuja, oversight inakuwa ni kidogo sana.
Utafanya
So tunaruka hapo kwa oversight, tunaenda kwa representation.
Representation,
Representation, my brother, nikimalizia kwa representation ni zile shida zetu za Junda. Ukiangalia ile budget ya county ya mwaka 2022 23, kulikuwa na funds ambazo zilitolewa upande wa youth sports and culture ambayo ilikuwa I think 19 million I would say. Hiyo sasa ni wewe uende ukalobi usukume uone sehemu yako itapata mgao gani, kama utakuwa umezungumza na ulimi mtamu, na usukume pia kwa hizo komiti. Sasa hiyo representation ndio pale unaangalia shida ya Junda iko wapi. Tuko na uwanja mbili ya Kazonzo na Beziwa, zote hazina nyasi, hazina shade. Basi niwekeeni hata kama ni bilioni 1, niangalie uwanja mmoja nimefanya 1 2 3, na wakikuja kwa ground wakiangalia watapata ni kweli. Hiyo ni representation. Representation ni ile ukiangalia budget ya 2022 2023 2023 2023 2025 ya county government ya Mombasa, kulikuwa na around 29 million of guests.
Yeah.
I'm not sure exactly but almost that, almost to that. Hiyo ni upande wa education. Sasa representation unaenda unaangalia upande wa education tuko changamoto gani? Hatuna social halls, ndio? Hatuna ECD center, hatuna ECD center.
ECD centers, yeah.
Then unaenda sasa una lobby, unasukuma na ulimi wako mtamu. At least unasema bana, angalieni hata kama mimi nitatoka tamu yangu, lakini tu tushaanza kutengeneza hall imefika katikati, ama ECD mjengo ushaanza tayari.
Yes.
Hiyo ndio nakwambia representation, na ni muhimu sana wanajunda wafahamu, ili hata kama utakuwa unapeleka vilio vyako ama kilio chako kwa kiongozi, unakipeleka ukiwa unajua haswa inafaa kuwa namna hii.
Okay. Haya, wanajunda mmesikia, ambaye anawania hichi kiti cha Junda amewaeleza kazi za MCA. Kusema kweli it's one of the challenge that we have ya kwamba watu wengi hawajui majukumu ya MCA ni gani.
Yes. Ni kweli.
Yaani sisi tunajua majukumu ya MCA ni kutengeneza barabara, kuleta taa, kwenda kurauka kwake asubuhi, na kumbe kuna kazi nyingine anaweza fanya zaidi.
Ndio.
So does it mean ya kwamba kuna mahali ambao kiongozi aliyeko amelegeza kamba ama kuna kitu hafanyi vizuri katika ile kazi yake ambayo amechaguliwa?
Mimi ningependa kusema kuwa inategemea na mpangilio wa kiongozi. Hiyo ni moja.
Alafu pia inategemea na ile blueprint. Vile niliposema mara ya kwanza, ukiingia kwa kazi huo una focus yako, hii kazi nataka nichape kwa aina moja, mbili, tatu, na unatafuta loopholes 1 2 3. So mbinu yake ya uongozi mimi naweza kusema kuwa ni kama aliingia, hakutarajia kuingia, naweza sema namna hiyo, hakutarajia kuingia. Kwa hivyo ameanza kuweka mikakati tayari yuko kwa lakini unajua ukiweka mikakati ya uongozi uko nje, you just hit in running na hiyo process, na unapata sasa pengine timing iko nyuma.
Kiongozi, saa hii mtu akikuuliza in terms of development, Junda unaweza iweka katika rate gani?
Yes. In the score of 1 to 10 or maybe
Yeah, 1 to 10. Acha tujenge tu 1 to 10 hapo hivi. Yaani tuseme tu ukiangalia tu general viewing in terms of development, maendeleo ya Junda.
Mimi generally Junda compared to other wards nazipatia Junda 3, so we are below par. Tuko chini kwa sababu ukiangalia kabro hata hazijafika, angalia Mjambere, kila mahali ni kabro, angalia Mtopanga, yani facility zetu ziko very poor. Junda mpaka sasa hivi kuna shida ya network ya simu, kuna sehemu Airtel haupatikani.
So does it mean ya kwamba kiongozi ndo hajapeleka jambo lile katika wahusika ama pia jamii wanafaa wa participate? Unajua we need to know kama ni services, of course services ni provider anafaa ajue kwamba kuna shida, lakini pia kuna kwa ile tunasema kwamba kiongozi pia naye asukume, si ni kweli?
Yes. Yeah.
Sasa inawezekana kwamba provider, service provider ambapo ni Airtel, they are not informed.
Unajua mara nyingi kukiwa na maendeleo sehemu na kukiwa na tuseme institutions katika hizo sehemu, pengine mko na secondary school, mko na primary school ya serikali, au lazima watataka kutumia hizi facilities kama network. Lakini sasa kupata area pengine ni mahali kwa jengo nyumba za mabanda hapa, pengine hata ni nyumba nzuri, lakini hakuna msukumo zaidi hata kuleta booster pale for the public use.
Yes.
Yes.
Haya. So hapo tumesema kwamba upande wa networking kuna shida, na katika maendeleo ya Junda umesema tuipatie a rate of 3%.
Yeah. Yeah, we give it 3.
That means we still have a 70%, 7%, not 70.
Yeah. Yeah, we still have a lot.
Tuko na 7% ambao haijatimizwa. Jambo lingine kiongozi, najua kila mtu alikuwa anampenda ni hayati, kwa sasa ni hayati Baba Raila Odinga ambaye amekuwa our political mentor.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Watu wengi sana ikiwemo hata mimi, amekuwa one of my political mentor, na tumetembea naye safari, ikafika wakati tukasema "Ah, acha kidogo tupumzike," lakini hili jambo ambalo lilitokea ambapo ni maafa yake, hakika mimi upande wangu nasema ni kwamba kuna vacuum imebaki kubwa.
Yes.
Je, kama kiongozi, baba alivyotuacha na watu wengi wamekuwa wakimtumia baba kama their political score.
Yes.
Je, kama we kiongozi unaona katika landscape ya siasa kuna changes ambazo zimeingia za ghafla, watu walikuwa hawajajipanga, ama maafa ya mzee hayaja affect siasa mahali popote?
Asante kwa swali zuri. Kwanza mzee Baba Raila Amolo Odinga, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, na tukizingatia kazi kubwa baba ametuletea hapa nchini kwetu Kenya, kando na hiyo pia ulimwengu kwa jumla. Na ningependa kusema kuna pigo kubwa sana, na mimi nitaanza kujichambua kuanzia kwa ward level, niende kwa MP level, alafu niende kwa juu kwa governor level hapa Mombasa. Watu wataumia kumpoteza baba, kutakuwa na kivumbi.
Unasema kutakuwa na vumbi.
Kuna wale ambao walikuwa wameshazoea nguvu za baba zitamuongezea kura.
Ehe.
Hiyo mwanzo tu.
Yes.
Tuseme tuzungumze hapa kwa ward level. Hapa kwa ward level sasa, Siasa itabadilika, specifically ya ODM itabadilika sana, kwa sababu itabidi watu waingie mashinani wenyewe, kwa sababu watu watakuwa wanapigia mtu kulingana na sera na reputation yake na development wise na mambo mengine, kwa sababu vile ODM specifically haitakuwa na candidate of president, kuna watu wengi sana unajua hawatapiga kura, specifically ndugu zetu wa Nyanza.
Mm. Mhm. Mm.
Ilikuwa ni msukumo mkubwa sana. Sasa hiyo italeta challenge kwanza kwa viongozi wa ward level wengi. Pili, kuna wale ambao walikuwa wamezoea baba kuja kuwashika mkono na kusema huyu tosha na kuisha. Hiyo nafasi sasa haiko kwa wabunge tena. Nilisikia juzi mbunge wa Lang'ata anaitwa Jalango akisema yeye alifanya kampeni zake kumaliza, lakini siku ile baba alishika tu mkono yake akasema huyu kijana tosha, alijua basi ameshaingia kwa kiti.
Mm.
Sasa hii ni kumaanisha au viongozi wa specifically wabunge hata pia MCA itabidi waingie mfukoni zaidi kujipigia debe wenyewe.
Mm. Mhm.
Na mimi naona ni swala mzuri pia, ingawa tutakuwa tumempoteza baba, lakini sasa tutakuwa tunapata viongozi wa kikweli, viongozi wa kusukumwa ama kuegemea kusukumwa kutoka kwa chama.
Mm. Mm.
Na hiyo ndio makosa nilisema tumefanya sana Junda ya kupigia chama, tunampitisha mtu kwa sababu ya chama na kila tu hatujui tabia za mtu.
Mm. Mhm.
Umeshaona?
Yes.
So hiyo mambo itapungua zaidi na itakuwa ni afueni. Ingaje nikimalizia upande wa ugavana Mombasa,
Mm. Mm.
ingaje mimi kama kiongozi pia ni candidate, pia ningependa kusema kuwa upande wa ugavana tuko na kiongozi ambaye ni Abdul Swamad Sharif Nasir.
Mm. Mm. Yes.
Mimi naona Swamad kazi yake itakuwa ni ngumu sana.
Mm. Kwenda muhula wa pili.
Kwenda mla pili najua itakuwa ni kazi ngumu sana, kama ile wanaosema pita kwa tundu ya sindano nini,
Yaani ngamia kupita katika tundu la sindano.
katika tundu la sindano. Ingaje wanasema governorship, wanajua inasemekana inakuwa ni pesa zinazunguka sana.
Yes.
Hata ile kampeni kabla haijaanza kuna pesa ambayo ukiwa nayo hauwezi kugovernorship.
Mm. Mhm.
Kuna pesa kiwango fulani ambacho ukiwa nacho ndio una qualify kufanya hizo kampeni, maana zinahitaji pesa nyingi.
Yes.
So kuna uwezekano wa wale ambao watakaopita kwa sababu ya hiyo. Lakini mimi ningependa pia kuzungumzia upande wa Swamad. Kitu ambacho kilimleta nyuma zaidi Governor Swamad, na ningependa pia ajue, pengine wale wandani wake hawamwambii ukweli, ni ule uamuzi.
Eh.
Najua unaweza kuwa si uamuzi wake, lakini ule uamuzi wa kuondoa Mombasa Cement kwa usaidizi.
Mm. Mm.
Unajua kuna mwananchi wa chini ambaye haelewi, hajafika enda shuleni.
Mm.
Yeye akifika apate Mombasa Cement haiko, yeye anajua ametoka wakati wa reign ama regime ya Swamad.
Mm.
So unapata watu wengi wamekuwa walikashifu ile pale sana.
Yes.
Na pia sitatoka hapa bila kusema pia, kwa sababu mimi mwenyewe niko na mrengo wangu, nitaomba tu niruhusu hiyo.
Mm.
Upande wa governor, upande wa governor mimi na support mmoja huyu ambaye anaitwa Ali Meza Mbogo, na niko na sababu zangu, na hizi sababu zangu na ningependa hata pia wanajunda waangalie kwa sababu sisi kama viongozi ambao tunawania hichi kiti, kila mtu yuko na mrengo wake na kila mtu kuna kiongozi ambaye anamwangalia aingie upande wa governor.
Mm. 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 Eh. Yes. Mm. Mm. Mm.
Mimi nampigia debe ama na support Ali Meza Mbogo kwa sababu kwanza huyu ni ndugu yetu, ni mwana Kisauni na amevuruga hii Junda kona zote.
Mm. Yes. Mm.
Ukimwambia Mwananzala, ukimwambia Kajiweni, Minazini, ukimwambia wapi, anatambua, mwanaume anatambua kwa kukanyaga pale mahali.
Mm. Mwanambogo. Mm. Yes.
Sasa mimi napiga hesabu mimi kama MCA wa Junda, alafu governor ni Mbogo.
Mm. Mm.
Kwanza yeye amejukumika kuwa barabara fulani ni mbaya, hata bila mimi kumwambia tayari anajukumika, anakuwazika.
Mm. Yes.
Kwa hivyo mimi nikienda nikimwambia barabara ni Mwananzala, anaijua.
Mm.
Kwa hivyo inakuwa ni rahisi sana kuleta maendeleo hapa Junda. Ndio kwa sababu mimi napigia debe huyu ndugu Mbogo, na pia kando na hizi sera zake ambazo kwanza kuweka education iwe free secondary school ni jambo la muhimu sana ambalo analisukumia. Na pia nikiangalia track record yake ya kazi ambazo amezifanya akiwa mbunge pia inajizungumzia. Kwa hivyo mimi naona ni muhimu sana Huyu ndugu aingie kwenye kiti cha ugavana, tutaona mabadiliko makubwa sana haswa hapa Junda mimi nazungumza.
Mm.
Yes.
Wacha ile ilikuwa ya ninio ya Kisauni. Unajua hili ni eneo bunge.
Yeah.
Sasa anataka kuchukua responsibility ya kaunti mzima.
Ndio.
Demands zitakuwa nyingi.
Ndio.
Hata kuwa Mbogo wa Kisauni, atakuwa ni Mbogo wa Mombasa.
Yes. Yes.
Na tunapoelekea katika ile siasa, tumesema ya kwamba kuna jambo ambalo ni la ukabila.
Yes.
Naona pia sisi kama wa MCA wa Junda tumeanza kuingiza ukabila ndani ya kiti cha ugavana.
Ndio. Undugu.
Naona kuna ukabila fulani, kwa sababu unajua kiongozi anaposema kwamba huyu ni Mkisauni wetu, basi wale wa Old Town watasema huyu ni Old Town wetu.
Ndio.
Alafu sasa so kutakuwa na vuta ni kuvuta.
Nani? Yes.
But kuna hii factor ambayo umesema kwamba the money will be used.
Yes.
And I don't know when will this narrative end, kwa sababu hiyo pia imekuwa ni sababu kubwa sana ya kukosa viongozi.
Yeah. Senti.
Pesa imekuwa the main factor why we don't have good leaders.
Exactly.
The money has been the factor why we don't have development.
Yes. Yes.
Because jamaa anapiga hesabu vile umesema, kuna ile kiwango imewekwa ya pesa, nisipokuwa na bilioni 10 siwezi simama ugavana.
Ndio. Ndio. Gavana,
Sasa inamaanisha kwamba this guy at all cost lazima aibe. Mheshimiwa.
swala nyeti. Swala nyeti. Na mimi nikichangia tu upande huo wa hela, unajua hata makadirio yetu tunavyoona, tunavyotaka kiongozi fulani akuweko, tunaweza letewa kiongozi mwingine hata hatukutarajia kwa sababu ya pesa, na atakuwa ameingia, na sisi ndio tutakuwa tumepiga kura.
Yes. Yes. Of course.
Na mimi ningependa kuambia wana Junda kitu kimoja.
Yes. Yes.
Imagine umekaa hapa Junda 15 years ama 17 years, kila siku kazi yako tu ni kulalamika MCA hafanyi kazi, MCA hafanyi kazi. 17 years my friend. Kwani hakuna hata siku sisi wana Junda tuta make the right decision?
Yes.
17 years, hata wengine wamefariki, wamewacha kwa safari, watu watoto wamezaliwa, wameolewa, bado tu kiongozi hafanyi kazi. Lazima wana Junda wakae chini watafakari hili swala la kura vizuri.
Yes.
Lakini upande wa governorship ni kweli pesa zitakuwa na lot of effect. Ni sisi wenyewe sasa wananchi tuwe macho na tujue ni nini tunataka. Mimi nikiangalia hizi shida za maji tunapata, nikiangalia uongozi ambao unaendelea tena, tupige tano nyingine hivi hivi, hiyo itakuwa ni shida sana, itakuwa ni shida tano nyingine kama hii.
Itakuwa ni shida.
Lazima tuwe na mabadiliko, na mabadiliko hayo ni makubwa sana. Nikitoka tu kwa hiyo point, ningependa tu kusema swala moja ambalo nimempatia ndugu yangu Mbogo upato sana. Swala moja ambalo Mbogo nitataka kumuuliza anijibu. Sasa hizi bado ana campaign, akiingia kuwa governor, msimamo wake ni upi kuhusu ward fund? Sitaki ifikirie kuwa kwa vile sheria haijapitishwa ya county, sasa hakuwezi kuwa na ward fund. Kuna area kama Busia hakuna sheria ambayo ilipitishwa, lakini ile goodwill ya governor tu
Yes, anapeana 25 million.
anapatia 25 million na maendeleo yanaendelea.
Yes.
So hilo ni swala ambalo pale yuko kiongozi wangu Mbogo anafaa litafakari, na pia kwa mikutano yake aweze kulifafanua na kuweka wazi kwa wananchi ili tuweze kumuelewa zaidi na kumfuata kwa pamoja.
Asante.
Yes.
So nataka nichukue muda huu kukushukuru mheshimiwa.
Ndio.
Najua maswali yamekuwa kidogo mazito, lakini ndio hali ya studio.
Yes. Ndio.
Huwa tukija studio lazima huwa tumejipanga na tunauliza maswali kulingana vile hali zinakuja.
Yeah. Asante.
Jambo ambalo ni la mwisho ningependa kukuuliza mheshimiwa,
Yes.
2022 ulisimama kura
Yes.
na matokeo hayakwenda vile ulitarajia, si ni kweli?
Ndio.
Wewe kama kiongozi ulihisi vipi? Unajua mimi ni mpiga kura, lakini sasa wewe ndio kiongozi.
Ndio. Yes.
Baada ya kutangazwa ya kwamba Sylvester Tsuma Kai amechukua uongozi na ikapata kwamba wewe haujafaidika ama hujapata kupata kile kiti, upande wako unaona ya kwamba kuwa independent ndo ilikuumiza ama kukufanya groundwork vizuri?
Ndio.
Yes.
Asante. Kweli ndugu yangu Ibrahim, kupoteza kura si swala rahisi.
Hiyo ni kupoteza resources, umepoteza muda na hata uhusiano zingine zimeharibika kwa sababu ya siasa. Unaambiwa siasa unakaa hauko nyumbani 24/7.
Yes.
Mambo mengine yataweza hata kuachana hapo katikati.
Yes.
Lakini mimi nilihuzunika sana kupoteza kura, jambo la kwanza. Pili, nikajiuliza swali, nijiingize kwa hizi fikra za kupoteza kura, nibakie pale ama nijiondoe haraka haraka, nijikukutue, nianze maisha yangu kama Teacher Fred.
Mm.
Na nashukuru Mwenyezi Mungu alinipatia hizo nguvu za kuweza kupitia hayo, na nafikiri zile changamoto ambazo mimi nimezipitia kwa maisha yangu zimeniwezesha nikapita hapo mahali, sio kwa uzito zaidi, lakini kikubwa zaidi nilijifunza funzo.
Mm. Eh, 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 eh,
Nilijifunza funzo ambalo litaniwezesha mwaka wa 2027 kuweza kurekebisha on a very serious note ile mbinu ambayo nilitumia mwaka wa 2022.
eh, eh. Yes. Mhm. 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 Okay.
Ndio.
Unajua kwa sababu gani nimekuuliza ile swali?
Yes.
Baada ya wewe kupoteza kura, nadhani ndani ya miezi kama mitatu minne hivi, Teacher Fred alikuja kwa kishindo nje kidogo.
Yes. Ndio, ndio.
Teacher Fred bana amenunua gari. Wajua mtu anapoanguka kura, watu wananchi wana expect vitu vingi kutoka kwa yule mtu.
Ndio.
Kitu ya kwanza, I think watu wamelazwa hospitali, watu wengi wamepata depression kwa sababu ya kuanguka kura.
Alazwe. Yes. Ndio, ndio.
Watu wamefariki.
Kabisa.
Mkuu, watu wamefariki.
Kabisa. Kabisa.
Watu wameenda exile. Lakini mimi nashangaa Teacher Fred baada ya kwenda exile, sisi tumekuona unazidi kunona tu.
Yes. Ndio.
Hebu tuambie siri ndugu yangu, ni nini ama uliangukia mahali mnofu ukabaki ukila peke yako bwana?
Mimi naweza sema hizi ni baraka za Mwenyezi Mungu.
Yes.
Ni baraka za Mwenyezi Mungu, na pia mara nyingi unaposukumwa mpaka ukafika mwisho wako usiwe unakufa moyo, kwa sababu pale pale pia ni mwanzo mwingine wa safari.
Eh, mm, yes. Yes.
Na mimi kawaida yangu huwa najua challenges zote ambazo zinatokea kwa maisha yangu is coming for a lesson, kwa sababu ile journey ambayo inaenda juu itakuwa na mitihani mingi zaidi, so inakuja na sababu.
Mm, eh, mm, eh,
So I don't dwell on obstacles or problems.
eh. Hiyo kitu.
I usually don't do that.
Now mheshimiwa, the final one.
Yes.
Najua leo niko na maswali.
Yeah.
Katika watu wamesimama wote kura Junda. Unajua ni wengi. Nyinyi sasa hivi mnaelekea, I think it's almost 25. Mko wengi. Sometimes you look at the things and the way people are coming in, everybody is want to buy, oh, this I want to buy. Now you are 25 people, almost 30.
Yeah.
Wewe ukiangalia hawa watu wote ukiwa balance kwa mizani, unaona kwamba the key people that you know hawa ndo na compete nao kina nani.
Yes, yes. Yeah.
You need to know those things, eh?
Yeah, sure.
Lazima ujue kwamba katika hawa watu wamesimama watu 30.
Yes.
Mimi watu wenye naona huyu anaweza nisumbua, huyu anaweza nisumbua, lakini hawa wengine hawawezi nisumbua. Hebu niambie mheshimiwa, wewe tuambie leo katika studio zetu za Junda TV, wewe unaona kwamba katika hawa 30 pale kuna Kigogo Chifwete, kuna Mama Dorothy.
Mimi naweza sema pengine kuja kwingi kwa viongozi ambao wanataka hii nafasi ni kwa sababu pengine wameona uongozi ambao umekuwepo ama ambao uliopo umekuwa na changamoto mingi kiasi cha kuwa wanaona pia mimi naweza, kama yule amepisha hapa, mimi naweza.
Eh, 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 eh,
Lakini najua it will be a good ride for them to learn lessons. Najua wengi tu pia watakuwa pengine safari kama ile ambayo sisi tulianza, wengi watapata shida zaidi.
eh, yes.
Na mimi naomba wanajunda tusikuwe tunafanya makosa yale ambayo tunafanya kila wakati, kwa sababu tutarudi pale pale.
Mm, eh,
Na upande wa swali ambalo umeniuliza, mimi naona nikiangalia hapa Junda vizuri,
eh,
naona tuzungumzie kuhusu sitting MCA huyo na Dorothy.
eh, Dorothy. So hawa wengine wajipange polepole.
Hao
They are still political students.
wengine wako na kazi mkubwa sana ya kufanya. Na unajua unaweza kuwa na ambition, unaweza kuwa na ambition ya kuwa footballer ukachezea Arsenal.
Eh,
Hakuna mtu atakuzuia ambition yako, lakini sasa kufika pale ndio itakuwa ni kizungumkuti.
yes, true, yes, true, yeah. Mheshimiwa,
Yes.
chama sasa hii kuna wazee wamerudi kwa siasa.
Ndio. Ndio.
Wewe Uhuru mimi namuona sasa amerudi Jubilee anainua.
Ndio, ndio.
Mheshimiwa bwana, utaenda ODM tena?
Ndugu yangu, mimi kusema kweli, ni kuhakikishia kuwa mwaka huu, mwaka 2027 lazima nitaenda na chama.
Mm.
Chama.
Sitaenda independent, lazima nitakuwa kwa chama, nitakuwa kwa nominations na tutasukumana na wale ambao wataniona nimeingia kwa hicho chama tukiwa pamoja, wajitayarishe kuvurundikishana, kwa sababu hapo lazima tutasukumana.
Unasema itakuwa mundu kwa mundu.
Itakuwa ni mundu kwa mundu, na sitasema ni chama gani ama ni coalition gani, lakini kuna coalition ambazo tayari ukiangalia hakuna fairness.
Yes.
So hakuna haja uanze safari ambayo unajua haitafika tamati.
Yeah.
Nitakuwa kwa chama na this time nitafanya mambo tofauti zaidi.
Junda TV, the hot seat, kiti moto.
Yes, exactly. Ndio.
Hapa ndio maswali yako Mheshimiwa.
Yes.
Jambo la mwisho kwa wanajunda, lile ambalo unaweza waambia katika hii hot seat yetu, na hope haijakuchoma sana. Unajua hapo ukitoka kwa mimi huwa tunakisha tumekuchoma vizuri.
Kabisa, umekaanga ukakaangika.
Yes, hebu ambia jambo moja wanajunda, waeleze.
Yes. Okay. Mimi wanajunda kwa majina vile nilivyosema, naitwa Frederick Mulama Opono aka Teacher Fred, ama jina la siasa Teacher Fred. Kwanza ningependa kuwasihi sana wanajunda, huu mwaka wa 2027 huo ni mwaka wa mabadiliko hapa Junda. Na mabadiliko yasikuwe tu mabadiliko ya viongozi, lakini iwe ni mwaka wa mabadiliko ya pia vile hao viongozi tutawachukulia na vile tutawaweka kwa ratili, tuwapime na tuhakikishe kuwa tumeweka kiongozi anayofaa. Tusiweke kiongozi kwa sababu ya chama. Hiyo ndio kitu cha kwanza ambacho kinatufanya sisi wanajunda tunaumia kila wakati. Tusiweke viongozi kwa sababu ya kabila. Hilo ni jambo la pili ambalo linafanya wanajunda wanaumia kwa muda mrefu. Tuweke kiongozi kulingana na matendo na uwezo na experience ya huyo kiongozi. Mara nyingi mimi hupenda kusema kuwa wewe ukikuwa na kampuni yako na kampuni yako ni Junda, utaamua uleke manager ambaye anataka kujifundisha kazi ama utataka kuweka manager ambaye ashaikuwa manager kwa kampuni zingine, ana ile experience na manager ambayo huko na track record yake. Kwa hivyo Junda ni kama kampuni yetu sisi wote, tuweze kuwekeza fikra zetu na tusibahatishe tena. Mimi ni wenu Teacher Frederick Mulama, na bado zinazidi pia kuwaomba na kuwasihi ili muweze kunishika mkono kwenye safari ya 2027 ili hii Junda tuweze kuibadilisha. Kama vile ninavyosema kawaida, hii ni sauti ya Teacher Fred, ni sauti ya Junda.
Mheshimiwa, karibu sana studio.
Thank you very much. Asante sana.
Hiyo tunasema ni siasa komavu.
Asante.
Yes, siasa komavu, siasa ambayo ina ajenda.
Thank you. Shukrani.
Uko sawa?
Niko sawa, nashukuru Junda TV.
Karibu sana studio zetu.
Thank you.
Nimekuwa mwenzenu Ibrahim Kennedy nikiwaletea makala yetu ya Hot Seat Junda, kiti moto.
So.
Je, uko wapi katika kiti moto? Subscribe, make sure umesubscribe. Asanteni sana.
Junda TV.